Sasa jiulize, umeanza kumzembea Mungu kidogo kidogo. Tuambie jamani, tutakuwa na mfungo. Huna sababu yoyote, hata ufungi, kidogo kidogo unadharau. Jamani, kesho kutwa tuna ibada hapa katikati ya wiki. Huna sababu, umelala kidogo kidogo tu. My dear, kabla hujajua adui ameshakuangusha na umekufa. Wengi wao wanasema nimeota nimekufa. Wangapi tunaotaga tumekufa? Najua kila mtu kwa namna yake alishawahi kuota amekufa. Kama unaota umekufa, sio kifo cha kimwili, sio kifo cha kiroho huwa kinakuja hivyo. Tunapokuwa tuna ignore minor minor things, minor things, minor things. Leo utadharau hiki, kesho utadharau hiki, kesho kutwa utadharau hiki. Biblia inasema ukinitumikia utanifuata. Pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Leo hii kuna kitu kinakuja, unakiona kabisa hii fursa inanitoa kwenye uwepo wa Mungu, lakini kidogo kidogo unaifuata. Anakuvuta, anakuvuta tena, before you know it umeanguka. Mungu anasema ukimtumikia utamheshimu, utamfuata.